It's better to play safe and then put the goals for the Olympics.
Baada ya kushinda taji la kitaifa katika michezo ya shule za upili mhula wa kwanza iliyofanyika shule ya Machakos, timu ya mpira ya kikapu ya Dr. Aggrey sasa inadhamiria kunyakua taji la Afrika Mashariki na Kati nchini Uganda mwezi Agosti. Timu hiyo ndiyo inatupambia makala yetu ya Jungu Kuu la Spoti.
Timu ya basketball ya Dr. Aggrey iliyo na makao yake katika kaunti ya Taita Taveta ilikuja hapa katika shule ya Machakos, kaunti ya Machakos, ikiwa na nia moja tu, kunyakua taji la kitaifa la michezo ya shule za upili. Mabingwa Pwani Dr. Aggrey walikuwa wamepangwa katika kundi la B pamoja na mabingwa Magharibi Sigalame, Pioneer wa eneo la kati na mabingwa Nyanza Agoro Sare. Mibabe hawa waliandikisha asilimia takriban 100 ya matokeo kwenye safari yao ya kuelekea fainali wakiwa chini ya mwalimu mkuu na kocha wao Robert Arani. Dr. Aggrey walihitaji kujiamini na kutilia maanani msemo wa ukitaka kuwa bingwa hauna budi kumshinda bingwa. Waliwatema nje waliokuwa mabingwa Laiser Hill wa bonde la Ufa katika nusu fainali walipowashinda alama 65 kwa 58 na kuweka miadi ya kukutana na Agoro Sare iliyoifunga Dagoretti ya Nairobi alama 67 kwa 44. Katika fainali Dr. Aggrey waliwashinda Agoro Sare alama 56 kwa 54.
Game imekuwa poa, tulikuwa tumejiprepare poa. Tulikuwa pia tunaomba God atusaidie tushinde hii mwaka juu tulikuwa tunataka kubeba. Juu tumekuwa tukitrain hard. Prince wetu amekuwa akitusupport poa kwa ibake walimu na coach wetu.
It has been a wonderful and ethical match, and thanks God you have won, though narrowly. You may recall that in the first preliminary sections, we played against the same team and we lost to them narrowly. Today again, the same story was repeated because we have won just by a whisker. I dedicate this win to Coast Region, who have been very supportive to the team as we prepare to come for the nationals.
Kunatarajia ushindi?
Definitely, definitely, because the team has trained so well. We play in the Coast League and we are the top team there.
Sasa wanalenga kunyakua taji la Afrika Mashariki na Kati nchini Uganda mnamo Agosti.
Train, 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 and build the resilience among our players, because Ugandans play wonderful basketball, and for us to make a breakthrough, we have to train so hard. In our maiden appearance there, we emerged position 2. And I believe this time around, if we focus well, we'll bring the trophy to Kenya after a very long time.
Aidha, shule hii imekuwa ikiwagundua na kuwakuza wanabasketboli humu nchini.
Apart from Talanta, we are the best school academically also. We send many, many to the university every year, and we believe that a child can be an all-rounder. He can win in class and also win through talents. And to prove that, the team which won in 2022, 4 of the players are in America pursuing scholarships in basketball. So to us, it's a very, very wonderful opportunity.